Miaka 10 iliyopita mchezo wa soka nchini ulimpoteza mmoja ya viungo bora sana kuwahi kutokea, Patrick Mutesa Mafisango, ambaye hadi anafikwa na umauti alikuwa akiitumikia klabu ya Simba na timu ya taifa ya Rwanda. Marehemu Mafisango alifariki Mei 17 mwaka 2012 kwa ajali ya gari iliyotokea katika eneo la Keko, Dar es Salaam, ikiwa ni siku chache baada ya msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2011-12 ambao Simba walitoa ubingwa. Hadi wakati umauti unamfika Mafisango alikuwa na umri wa miaka 32, na kabla ya kuitumikia Simba aliwahi kuchezea timu ya TP Mazembe, APR, Atraco na Azam. Baada ya kifo cha Mafisango, Simba imepita katika nyakati za furaha, lakini pia yapo magumu ambayo klabu hiyo imepitia. Sasa leo kupitia Kala TV, baadhi ya mambo yaliyotokea Simba kipindi cha miaka 9 bila ya Mafisango mpaka sasa mwaka wa 10. Kabla ya kufanya hivyo au kukupa stori hii, basi tafadhali subscribe Kala TV ili usipitwe na chochote, turn on notification kwa kubofya alama ya kitufe cha kengele. Twende kazi. Mara baada ya Simba kuchukua ubingwa wa ligi kuu msimu wa 2011-12, ilipita kipindi cha miaka 5 mfululizo bila kutoa taji la ligi kuu. Lakini pia baada ya kushiriki ligi ya mabingwa Afrika mwaka 2013 na kutolewa katika hatua ya awali na timu ya Recreativo de Libolo ya Angola, hawakushiriki tena mashindano ya klabu Afrika hadi mwaka 2018 waliposhiriki kombe la shirikisho Afrika. Mataji 15 katika kipindi cha miaka 9 ambapo kimepita bila Mafisango kuwepo katika uso wa dunia, Simba imetoa jumla ya mataji 14 katika mashindano tofauti iliyoshiriki. Imetoa mataji 4 ya ligi kuu, mataji ya kombe la shirikisho la Azam, Mtani Jembe mawili, ngao ya jamii 5, Mapinduzi mawili na taji moja la Simba Super Cup. Tangu marehemu Mafisango alipofariki hadi sasa, Simba ndiyo timu iliyofanikiwa zaidi kimataifa kuliko nyingine yoyote hapa nchini. Simba imeshiriki mashindano ya kimataifa mara 4 na kati ya hizo 4 mara 2 imetinga hatua ya robo fainali katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni Wanyarwanda wawili ambao wameichezea Simba tangu Mafisango alipofariki, ambao ni Haruna Niyonzima aliyesajiliwa kutoka Yanga na Meddie Kagere aliyenaswa na Simba kutokea Gor Mahia. Niyonzima hakuwa na nyakati nzuri sana ndani ya Simba, lakini Kagere ameonekana kuwapooza mashabiki wa timu hiyo kwa machungu ya kumkosa Mafisango, kwani katika misimu mitatu aliyoichezea Simba amegeuka mwiba wa kufumania nyavu katika timu pinzani. Mshambuliaji huyo wa Rwanda amefunga jumla mabao 63 katika ligi kuu Tanzania bara misimu minne aliyoichezea timu hiyo. Hata hivyo, hadi wakati Mafisango anafariki, Simba haikuwa na timu ya wanawake, lakini mwaka 2016 ilianzishwa na kupewa jina la Simba Queens na hadi sasa imeshatoa mataji matatu ya ligi kuu ya wanawake Tanzania bara. Hayo ni yale ambayo miaka 10 ya Simba baada ya kifo cha Mafisango. Je, unatamani taarifa nyingi za michezo na burudani zikufikia? Basi ili usipitwe, bofya alama ya kitufe chekundu hapo kilichoandikwa subscribe, kisha turn on notification kwa kubofya alama ya kengele. Mimi naitwa Luambano The Complex Kalachori Fido Dido, mzee wa kupita na zote. Ikamate hiyo kwa leo.